Kwa hiyo elimu, usikatishwe tamaa, focus na kile ulichokipigania. Leo hii mimi mkuu wa wilaya, hakuna mtu ambaye angejua nilikuwa mkuu wa wilaya. Wakati mimi nasoma nasema huyu kazee form 1 unasoma na watoto huoni aibu? Wenzangu wananichallenge. Nikasema nitapaka nifike chuo kikuu. Na kweli nilitoboa nikafika chuo kikuu. Siku moja niko pale chuo kikuu, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tumetoka kumpokea Barack Obama, anatembea. Nawaambia mimi siku moja nitakuwa kwenye msafara wa rais. Serious. Waulizeni wanafunzi wenzangu niliosoma nao wengi tu. Wakaniambia wewe bwana, wewe tuende tu tukapite feri tule samaki tuvuke. Wewe msafara wa rais wewe unaota unafikiri Nyerere anafufuka? Wananitania. Mungu ukipigania ndoto yako inatimia. Cha muhimu ni kutunza nidhamu, focus ulichonacho. Epukaneni na magrupu ambayo hayana faida. Kuna watoto wengine wao nyumbani mambo mazuri, focus na maisha yako. Mali ya baba yako ni ya baba yako, wewe haki yako ni elimu tu. Kweli nikapiga zangu shule, kila walichokuwa wananiambia mimi nakuwa wa kwanza. Wakisema saa 1 tukutane, mimi saa 12. Wakisema hivi, nilikuwa na unyenyekevu kwa sababu najua nyumbani kwetu hali naijua. Msilewa, hata kama baba yako ana uwezo, soma. Hawa walimu wamewapa ujuzi ambao hamtakuja kupata sehemu nyingine. Chukueni shule nyingine ambazo wanasoma hata za serikali, hawana mambo mazuri kama haya. Hapa mumuombeeni sana mzee Tadei na mheshimiwa wakili Peter pamoja na mkuu wa shule. Wamefocus kuhakikisha kwamba future yenu inaenda inafika mbali. Muilinde hiyo heshima ya shule, mlinde heshima ya mwenyekiti wetu wa bodi, lindeni heshima ya walimu ambao wanajitesa usiku kucha. Lakini tambueni pesa ambazo wazazi wenu wanawekeza kwa ajili yenu. Sio leo unatoka hapo umemaliza chuo, umemaliza form 6, baada ya wiki 2 una mimba. Utatufedhehesha sana. Sio muda wake. Endelea, safari ulionayo ni ndogo lakini ni ya muhimu sana. Uweke future yako. Kitu pekee hawa sasa hivi ni kuwafariji wafanye mtihani katika mazingira mazuri. Ndugu wana Mkuranga, tarehe 4 Mkuranga tunapokea mwenge na utarara hapa Mkuranga tarehe 5 ndo tauachia. Tujitokeze kupokea mwenge, na sisi tunaendelea na miradi yetu hapa Mkuranga, maandalizi yanaenda vizuri sana sana. Nami management nzima ya Santa Matthew tuna vazi maalum, mpate hata wawili watatu wakilishi. Basi siku hiyo tutawalika Mkuranga pale, nanyi mje mshiriki, tukeshe pamoja mwenge. Lakini mimi kwa upande wa Kisarawe nitaupokea mwenge tarehe 3 na tarehe 4, nanyi nawakaribisha mkurugenzi. Kitaifa pia tunauwashia Kibaha mkoani hapa hapa, mkiwapendeza pia karibuni sana, nitafarijika kuwaona.